Kyagulanyi Ssentamu we trust forever and ever. Dear ICC, we need justice in Uganda. Dear President Trump, help us and arrest Museveni because he's abducting our fathers.
Welcome, ladies and gentlemen, and if it is your first time to view this video, this is Mike Ans K254. I'm very happy with you guys for a great support that you are giving me each and every time. And for my returning viewers, I want to tell you thank you. May God bless you so much. If you know that you are a new member, please remember to subscribe on this channel. Subscribe so that this channel can go viral. Today's reaction is that people crying towards Museveni. Even children were crying towards Museveni. Kilio chao wanasema tu kwamba Museveni must go. Who can help Uganda? Who will come and rescue Uganda? Who will come and give us happiness in Uganda? So those are the questions that not only people but also even children in that country, even mothers and children were crying each and every time. So watch this video, then I will come for more reaction. But remember, if you are a new member, remember to subscribe, please. Please, is just a request, not a command. Subscribe on this channel, like on this channel. May God bless you so much, and you are doing so. Make sure that you watch this video until the end.
Kuelezea, tuliongea juu ya madhumuni ya ukombozi wa Afrika. Tulikuwa na malengo tatu. Lengo la kwanza, uhuru, kufukuza wakoloni, ambalo wazee wetu waliweza kutimiza, tukapata uhuru. Baada ya uhuru, tulikuwa tunafaa kufanya mambo mengine mawili: kupatia watu wetu, sijui wanakisemaje kwa Kiswahili, prosperity. What is the word for prosperity? Mema, mema. Mtakuja kupata neno ambalo na sasa prosperity kwa enzi hizi, wanasema enzi, these times. See, I'm not as ignorant as I look with Swahili. Prosperity kwa enzi hizi ni kuzalisha mali, kuzalisha bidhaa au huduma. Kama unataka prosperity, you must produce a good or a service and you sell it. Now ukisha zalisha mali au kutoa huduma, lazima upate mtu wa kununua kutoka kwako. Na ukipata watu wananunua wengi, that's how prosperity grows. So the issue of market integration was part of the liberation process of Africa. Without it, there is no way we can manage. So all these details we are talking about, they are details but of the same strategic goal of how to build prosperity. Lengo la tatu lilikuwa strategic security, kujihami kwa Afrika. Dada Samia alinisaidia kukumbuka hilo neno, kujihami. How can Africa defend itself? We discussed that, but we shall go into details another time. So therefore, the political class should be very careful In Africa, not to be like the traditional chiefs, because we are here, we are people of this area. Waunguja, Waswahili wa hapa Dar es Salaam, Wazaramo, Wagogo, watu Wanyamwezi. Hao Wanyamwezi walikuwa wanakuja kwetu, walikuwa wanasema ni waungwana. Sasa watu wetu wakajitafuta vibaya, wakasema Walunganwa. Hata leo ukija huko unakuta majina ya Karunganwa, Karunganwa from those waungwana, they were Wanyamwezi ambao walikuwa wanakuja wanaleta ushanga, wanaleta nguo na vitu vingine, alafu wanaleta, wanarudisha ivory and so on from up there. Wasukuma, wale watu wa sio Wahaya, kuna wengine hapo, the people of Biharamulo there, I've forgotten their name. Karagwe, we are all of the same. We have been here all this time. So, Mzungu Vasco da Gama, tulikuwa hapa kwenye hali yetu ya kienyeji, traditional. Huyu mzungu Vasco da Gama, hao wazungu walianzia huko kwao kwenye shida zao, walikuwa wanagombana na Waislamu. Alafu mwaka 1453 Waislamu wakashika bandari ya Constantinople, siku hizi wanajiita Istanbul, iko kwenye nchi ya Turkey. Baada ya Waislamu kushika hiyo bandari, wakazuia wazungu kwenda China. Kulikuwa njia ya barabara ya kwenda China ya Marco Polo ya kwenda huko China. Sasa wakajifunga. Wazungu wakaanza kutafuta njia nyingine kuzunguka Afrika. Kwanza mwaka 1460 kwenda kufika 72 walikuwa Sierra Leone, ni jina la Kireno hilo, hao ni Wareno, hao ndio waliongoza, Wareno na Waspanish. Kwenda kufika 1482 wakafika Angola, 1487 wakafika Cape Town, 1498 Vasco da Gama akapita hapo, akaenda Uhindi. Sasa habari zikaanza kuja kwamba watu wapya wamekuja huku wenye nguvu. Akashambulia Mombasa, akashambulia Mombasa kwenye njia hiyo. So you can see from 1498 to 1862, that's when Speke Hannington came through here to our area. All this time our chiefs were getting information kwamba watu wenye nguvu wanakuja, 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 wanakuja. But they didn't unite to create strength. So, baada ya uhuru, we need to move to strengthen Africa, not to repeat those problems, because you can see, I can see some threats already coming up. You can see ujeuri, arrogance, as if people who don't have strength don't matter. You can see the dangers. So I'm very glad we had this meeting, and we have dealt with some of the We in the army, we call them tactical issues, individual problems. But we need to consolidate the strategic ones. Like we were discussing the issue of Tanzania taking the lead in making locomotives here. Her Excellency mentioned how they are planning to do it. They should go ahead and we buy from you. This is what was the Kampala Agreement of 1965 was saying. We had agreed that Tanzania manufactures tires in Arusha, and we buy from them. And then Uganda specializes in textiles, Nyanza textiles. And then Kenya something else. Then some other people went and started Firestone in Nairobi without following the other agreement. So those actions are really not, we should not repeat those mistakes, because we would be very far now. The big countries can try to put pressure on us, but the way you resist depends on how strong you are. You have seen how India was threatened by some people. So if you don't open agriculture, we shall do this, we shall do that. India said no. But India is India now. They're able to resist. So I was very happy for my sister to allow me to come here and talk with her and then with the group.
Awali ya yote, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wote, penda kumkaribisha mzee wetu, mimi kaka yangu, jirani yetu, rafiki yetu, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, hapa nyumbani. Kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais hapa ni nyumbani kwao, lakini kwa sababu ana serve kwao kwao, kwa hiyo akirudi kwao hii lazima akaribishwe. Karibu, karibu sana. Kwa muktadha huo, kwa niaba ya Watanzania wote napenda kumpongeza kwa ushindi mkubwa alioupata wakati wa uchaguzi. Tunakupongeza sana, lakini pia tunapongeza chama chake cha National Resistance Movement kwa ushindi huo mkubwa, na ushindi huu umetokana na ilani, manifesto ya chama ambao wamepanga kuwafanyia Waganda na Waganda kuwa na imani bado na uongozi wake. Kwa ni matumaini yetu kuwa chini ya uongozi wake Uganda itaendelea kupiga hatua za maendeleo, na hasa tunavyozungumza hivi, nini tunakwenda kuwafanyia nchi zetu, na sisi tuseme Watanzania tuko tayari kufanya kazi bega kwa bega na Uganda kwa ajili ya maendeleo ya nchi zetu. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais alipofika tulikuwa na mazungumzo ya faragha mimi na yeye, lakini kubwa alilolifanya ni kunikumbusha. Amesema kwenye kazi hizi anazozifanya na miaka 65. Sasa huo ndio umri wangu mimi toka nimezaliwa mpaka nilipofika. Nimeanza 66 juzi. Kwa hiyo kwa vovote ana maarifa makubwa kuliko ya kwangu. Kwa alikuwa ananikumbusha madhumuni ya nchi zetu hizi kupata uhuru na tunakoelekea na jinsi ya kurudi kwenye madhumuni yale ambayo wazee wetu wametuachia. Ndio ilikuwa sehemu kubwa ya mazungumzo yangu mimi naye. Lakini papo hapo watu wetu, timu zetu za mawaziri na wasaidizi wao walikuwa wana mazungumzo, sisi tunaendelea na wao wanaendelea. Na mawaziri wetu wamepitia mambo kadhaa ambayo wamezungumza nyuma, wamekubaliana utekelezaji haujafikia pazuri, na yale ambayo wamefikia pazuri wamekumbushana waendeje kuyamaliza. La kwanza walilozungumza ni suala zima la ujenzi wa mabomba ya nishati haya. Kuna bomba mnalolijua kama bomba la EACOP, ambayo ni lile bomba litakalochukua mafuta ghafi kutoka Uganda mpaka Tanga bandarini.
Na tunamshukuru Mungu na tunashukuru ndugu zetu kwa mazungumzo yetu kuanzia Julai, huenda meli ya kwanza ikaondoka pale Tanga kwenda mafuta yanakopelekwa. Lakini ndani yake kuna mambo mengi ambayo tulizungumza jinsi ya kuendana nayo tuyamaliza. Lakini pia tumezungumzia mabomba mawili mengine. Kuna bomba la gesi takalotoa gesi Tanzania kupeleka Uganda, lakini kuna bomba la mafuta safi sasa ambayo yatakuwa yamesafishwa Uganda yanakwenda kwenye nchi yanakouzwa. Tatumia korido hiyo hiyo, ushoroba huo huo kusafirisha hadi Tanga na Tanga kutafuta safari ya yako huko yanakopelekwa. Kwa hiyo hilo ndilo la kwanza tumezungumza. La pili, kama mnavyojua sasa hivi nchi zetu ambazo hazina bahari wanategemea sana bandari zetu za Tanzania, bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Tanga, lakini hata Mtwara kwa Uganda ni Dar es Salaam na Tanga. Tumezungumza jinsi watakavyopata nafasi ya kuzitumia bandari hizi na kusafirisha mizigo. Lakini kubwa zaidi nimewapa taarifa kwamba Tanzania ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kipindi hiki mpaka 2030 tuna nia ya kujenga reli itakayounganisha Tanga hadi Musoma na kule watasafirisha kwa ziwa kwenda Uganda, jambo ambalo limewapa faraja sana kwa sababu usafiri utakuwa umerahisishwa. Lakini pamoja na hayo tumezungumza reli ya SGR ambayo tunaipeleka mpaka Isaka mpaka Lusahunga, na tukaomba serikali ya Uganda waunge hapo kuelekea wapi kuna Musongati, no, not Musongati, Murongo, kuelekea Murongo na kwenda mbele ndani ya Uganda. Hilo ni ombi letu tumewapa ili kuunganisha sasa. Ile reli ilikusudiwa kwenda Burundi na DRC, sasa tunapeleka mpaka Lusahunga ili Waganda waunge pale kwenda kwa mbele na kurahisisha usafirishaji wa bidhaa. Lakini vivyo hivyo, kama mnavyoelewa, meli yetu ya MV Mwanza imeanza kufanya kazi ndani ya ziwa na bila shaka inakwenda kuhudumia Uganda vile vile. Jengine tulilozungumza ni kuondosha vikwazo vya biashara. Tumekuwa tukizungumza mara nyingi vikwazo vya biashara tumekuwa tukiviondosha, na kila tunapoondosha, ziwe ni tariff barriers za kikodi au zisizo za kikodi, biashara inakuwa. Sasa tunakwenda tunarudi nyuma, tunakwenda tunarudi nyuma, lakini kwa ukweli biashara yetu imekuwa baina ndani ya nchi zetu za Afrika Mashariki, lakini kuna vikwazo ambavyo watendaji wetu katika maeneo mbalimbali wanaviweka. Tumezungumza kuviondosha ili tuweze kukuza zaidi biashara na kutengeneza soko la Afrika Mashariki. Na hili ndilo mzee alitumia muda mrefu kunieleza, soko la Afrika Mashariki. Tunazalisha, wa nje wanataka kutuletea vya kwao, lakini sisi wenyewe tunazalisha in excess, hatuna soko. Kwa hiyo hilo nalo tumelizungumza kwa kiasi kikubwa. Jambo jengine tulilolizungumza, kuendelea kuzalisha nishati kwenye miradi ya ushirikiano ambayo inaleta hayo mapipeline, lakini pia utengenezaji wa miradi midogo midogo itakayozalisha nishati kwa ajili ya matumizi yetu ndani ya region au ndani ya nchi zetu hizi mbili. Lakini kama mnavyojua, katika ngazi za kimataifa Tanzania na Uganda tunafanya kazi kwa karibu zaidi, na hapa leo tumemshukuru sana Rais wa Uganda na timu yake kwa sababu mwakani Tanzania ilikuwa na Uganda tunagombania kiti cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Ni zamu yetu kama East Africa. Lakini nilipomuomba akasema mimi najitoa Tanzania.
We each and every time nawaeleza kwamba things are not good in Uganda. Before doing this reaction, I want to tell you that remember to subscribe on this channel, please. Give me a support of your subscription so that this video can grow faster. My returning viewers, I want to tell you, big up guys, you are great people wherever you are. If you are in a different country, different in this world, please may God bless you so much. Today's reaction is that people in Uganda wanalia. Je, kilio cha watu wa Uganda kitasikizwa na nani? Hilo ndilo swali ambalo naanza nalo na ni swali ambalo natazamia kila mmoja atakayetazama hii video pia akuwe na hilo swali kwenye akili zake, ama liwe analitafakari kila muda unapopita. Swali ambalo hata watoto wadogo wanang'ang'ana wakilia na bendera za Uganda wakiwa wanasema ya kwamba Donald Trump come and help Uganda. Donald Trump come and help Uganda. Who will rescue Uganda? Who will come and give us the peace of mind in Uganda? Who will come? So hizo vilio zote kwa hakika zinasababishwa na ukatili wa Yoweri Kaguta Museveni na Muhoozi mtoto wake. Yoweri Kaguta Museveni amekuwa Tanzania hivi majuzi na akakutana na Suluhu wa Tanzania na akawa anazungumzia hii agenda, kwa sababu kitu kinachonifurahisha sana, Yoweri angekuwa ameshaapishwa kwa sasa, lakini kuna kitu kimepotea ambacho ni lazima kiekwe, lazima kiwe ama lazima kiidhinishwe. Aha, hicho Kiswahili kimeingia. Ni lazima kiidhinishwe na ndiposa Yoweri Kaguta Museveni aweze kuapishwa. So that thing haipo na haijulikani iko na nani, haijulikani imepotea vipi. Umenipata? So hiyo ndio imesababisha Yoweri Kaguta kutokuapishwa, na mtoto wake naye anamlazimishia kwamba baba apishwa ama President of Uganda aapishwe. Na sasa je, ataweza kuapishwa vipi na kilio cha watu wanalia each and every time? As we are talking now, is not well. Yoweri Kaguta is not well. Why? Because anakuwa affected mentally na pia umri wake umeenda. So hivyo vitu viwili vinamsababishia awe na hard time to rule that Uganda. And that's why I always tell you that kuna muda ambao ukishapita wewe ruhusu walio chini yako wafanye kazi. But the problem is that you don't want to quit that chair or you don't want to give someone's that power, and yet unajua tu ya kwamba your time inaenda ikiwa limited. Yes, kila mtu anakuanga na muda wake wa kufanya kazi, hata wa nguvu. That's why kwa kazi unakuanga na retirement. Kuna time itafika tu upewe retirement. But sasa the problem is that Root, not Ruto, Yoweri Kaguta Museveni hataki kupeana that chair, na hapo ndipo anajikaranga mwenyewe na mafuta yake. Wanasema Waswahili ya kwamba nguruwe hujikaanga kwa mafuta yake. So hata nami nasema ya kwamba Yoweri Kaguta Museveni anajikaanga mwenyewe kwa mafuta yake, ambayo naweza sema ya kwamba nyama itakayoiva kwa hakika raia ndio wataikula, na hiyo nyama itakavyoiva ni Bobi Wine atakuja ongoza nchi ya Uganda. Naweza sema kwamba uchaguzi umefanyika kwa hizi nchi mbili umefungua Afrika macho. Nchi hata si nchi mbili, by the way, ni almost 4 to 5 countries in Africa ambao uchaguzi umefanyika, na huu uchaguzi ulipofanyika vitu vilienda segemnege. Tunaanza na nchi ya Mama Suluhu. Yeye alikuwa peke yake kwenye ballot paper, hadi watu wakabuni kitu kusema kwamba wanapigia Suluhu Hassan na jina lake la tatu, yani wame separate majina yake matatu. Usipopigia Suluhu utapigia Hassan, usipopigia Hassan utapigia hilo jina lake la tatu. Na hapo kukaleta shida sana nchini Tanzania. Vile vile tumeona nchi jirani, hadi kwa sasa ninavyoongea hivi Uganda haijapata peace, na sidhani kama itapata peace Yoweri Kaguta Museveni akiwa bado ameshikilia msimamo wake wa kusema ya kwamba yeye ndiye kiongozi wa Uganda. So hawa watoto wanaolia vilio vyao vitasikizwa na nani? Hawa watu wanavyoumia watasikizwa na nani? Hawa watu wanaobaki wajane na yatima watasikizwa na nani? That's why inamalizanga reaction yangu nikisema ya kwamba pray for Uganda, because his only prayer can help that country. So if you are watching this video wherever you are, please Remember to pray for that country. And before you are doing so, please remember to subscribe on this channel. Tafadhali naomba tu kwa roho ya unyenyekevu, subscribe kwa hii channel. Thank you, may God bless you so much. Until we meet again, this is MIKEANN'S Reaction. Thank you for staying with me each and every time. May God bless you so much. Until we meet again in another video.
Tanzania endelea. Kwa hiyo tumewashukuru sana kwenye hilo. Lakini vile vile Uganda nayo inagombania kiti kama hicho ndani ya Umoja wa Afrika, nasi tumeahidi tunawapa nguvu ili waende wafanikiwe na hilo. Jengine ni kwamba Mheshimiwa Rais Museveni kama mzee wa region sasa hivi ni chair wa nchi za maziwa makuu, na kama mnavyojua ndani ya nchi za maziwa makuu usalama hauko vizuri sana. Ana mkakati wa kuanza mazungumzo ya kuleta usalama ndani ya maziwa makuu. Nasi Tanzania tumemwambia tunamuunga mkono na tuko tayari kumsaidia atakavyoona inafaa katika jambo hilo. Na nadhani mengine nimwachie Mheshimiwa Rais Museveni, nisiyamalize yote. Kwa yale ambayo nimeyaacha, yeye atatueleza, atayafafanua. Lakini kama mnavyomjua mzee ni mzee wa historia, atatumegea historia kidogo, atatuasa na atamalizia yale ambayo mimi sikuyamaliza. Baada ya kusema hayo, mnaomba mniunge mkono katika kumshukuru sana kufanya ziara hii siku chache baada ya kumaliza uchaguzi. Hii inaonesha kwamba anatoa umuhimu mkubwa sana kwa ajenda za ushirikiano baina ya Uganda na Tanzania, lakini pia kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo tumshukuru sana.